Natumaini pia umepata nafasi ya kusikiliza baadhi ya mawe kutoka kwenye EP yake. Unaizungumzaje kwako?
Kwanza Young Dee sio mdogo wangu. Of course Young Dee kiumri na mimi ni mkubwa kwangu, lakini pia kimziki Young Dee ametangulia kuanza kabla yangu. Of course Young Dee atakuwa amenizidi kama sio miaka miwili, labda mwaka au miaka miwili mitatu hivyo. Lakini pia kimziki Young Dee ametangulia kufanya hizi mbanga kabla yangu, so ni mtu ambao mimi kabla sijaingia kwenye mziki pia nimewahi kumtazama. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza kusema Young Dee ni mdogo wangu, umeelewa? Sababu amenitangulia kwenye game, lakini pia kiumri naamini amenizidi. So yeah, nilikuwa nakusahihisha hapo tu, sijui kwenye swali.
Nenga, umekuwa na happy sana sasa hivi kwa sababu ya kuwa na kapo bora zaidi, au sio? Trending ya kapo imeenda mbali zaidi na sasa hivi imefanya ngoma kali sana, au sio? Hebu tuambie future inakuwaje kuhusiana na music?
Future kuhusiana na mziki, sisi tunapanga na Mungu naye anapanga, unajua eh? Lakini as in, kama vitu vyote vitaenda kama tulivyoplani, watu watapata kazi nzuri. Of course sisi hatutazamii tu kufanya hits, lakini tunafanya nyimbo some sort of mziki unaweza kuita classic. Nyimbo kama Bugana ukisikia leo unaweza ukadhani imetoka leo, lakini ina mwaka na so hata ukisikiliza Dumi ni nyimbo ambayo kila unavyoisikia unasikia kuna taste ya mziki fulani tofauti. So hivyo ndio vitu ambavyo tunatazamia kufanya. So hata tukifanya albamu au EP utapata ladha za aina hiyo. Ni mziki ambao unaweza ukawa unaenda taratibu au unaenda kwa speed, lakini unavyoondoka ni unabaki. Yani ni mziki ambao unaweza kusikiliza kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa unasikiliza. Sio babu mziki ile ya kusikiliza in one week then unaona kama kuna kitu. Kwa hiyo plans ziko nyingi na sio kuishia kwenye kufanya tu nyimbo au kutoa tu albamu au EP, lakini kuna vitu vinakuja kama matamasha na vitu vingine vingi vikubwa. Yeah.
Imeonekana sasa hivi mna show off sana, yani kwenye mitandao ya kijamii hamkosi story, mna confidence enough kujiachia sana wewe na Nandy na michongo mingine kibao, si ndio? Eh? Zamani public figures walikuwa ni ngumu sana kuonyesha mahusiano wao wazi. Nini kinakupa confidence unakuwa very strong kuwa wazi kabisa kwa mtu yote kwa chochote unachokifanya?
Of course sometimes vitu vingine it goes with flows. Sio kwamba hata mahusiano sio kwamba eti tuliamua tu kwamba sasa hivi tuamue kuwa hivi na hivi. No, tumekuwa taratibu, tumekuwa muda mrefu katika mahusiano, tumepitia ups and downs nyingi. So kuna kipindi inafika kuona kwamba inabidi tu iwe kama ambavyo hivyo ipo, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vinaendana, tuna muda ambao tupo kwenye mahusiano, umeelewa? Hiyo ndio inatupa ujasiri na hamasa kuona kwamba maisha yenyewe ni mafupi and you only live once, umeelewa? Kwa hiyo unaishi mara moja, hakuna haja ya kuzunguka zunguka. Kama tunapendana tunapendana, kama tupo kwenye mahusiano tupo kwenye mahusiano, na hata tukijaribu kuficha vipi, watu wanatamani kuona na watu wanapenda kuona, watu wana support. So pia ukiachana na sisi tu wenyewe kupendana, lakini pia hii tunafanya kwa ajili ya watu wetu. Watu wetu wengi wanapenda kutuona, wanapenda kuona vitu ambavyo sisi tukiwa pamoja tunavifanya. Yeah.
Kuna kitu Nandy amebadilisha tangu umekuwa naye sasa hivi kwa trip ya pili?
Vitu vingi, of course ni vitu vingi sana, kwa sababu kila mwanadamu ana vitu ambavyo anavyo, kama yeye anavipenda, wewe unaweza kuwa huvipendi, umeelewa? So mnapokuwa kwenye mahusiano, ili mkutane katikati au mkutane kwenye njia moja, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unampa mtu chance ya kubadilisha, lakini pia unamuandaa kubadilika.
Yanatajwa sana maisha yenu ya mahusiano kwa sababu mmeweka wazi sana kuliko muziki ambao mnaufanya pia. Hii ni nzuri kwenu?
Vitu vyote tunaweka wazi, kwa sababu muziki hatubaki nao chumbani, tunaweka kwenye YouTube, tunaweka kila sehemu. Na ukisema kwenye mahusiano pia sio sana, kwa sababu mimi na Nandy tumefanya interviews mbili tu toka tumetoa wimbo mpya za pamoja, umeelewa? Na awali tulifanyaga interview moja tu, umeelewa, ya pamoja. So tumewahi kutokea pamoja kwenye mwaliko wa sehemu mara moja. Shows tumefanya pamoja zizidi mara tatu, umeelewa? Kwa hiyo si sana, lakini kwa sababu ukiiona unaiona kwenye sehemu nyingi au kwenye picha kubwa, ndio maana unaona hivyo. Hata picha za sisi za pamoja zinaweza zizidi picha 13, umeelewa? Au zisifike 10, umeelewa? Toka hiyo zamani na mpaka sasa, toka 2016 picha ambazo za kwetu za pamoja zinaweza zisifike huko, lakini watu kwa sababu wanapenda au kwa sababu ukiweka picha mimi naweza nikapost, wewe ukapost, akapost, akapost, mtu anaona kama ni it's too much, lakini sio sana. Na kwenye mziki ndio maana tuna nyimbo kama Dumi, tumeweza kuwekeza nguvu pamoja, tumetengeneza track kama hiyo, ni moja kati ya nyimbo bora na nyimbo ambazo zinafanya vizuri sasa hivi kwenye kila chat, huwezi kuikosa, na inaendelea kufanya vizuri na inaendelea kuwa kwenye kila chat.